Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, mambo vipi? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV na hakikisha hupitwi na chochote, na leo hatujataka upitwe na hiki ambacho Kajala ameona sasa siwezi nikakaa kimya tena, ni kama tayari ameshatupa jiwe tena gizani, lakini wataalamu wa mambo wanasema no, ili si la gizani, ni jiwe la moja kwa moja kwenda kwa Makonde ambaye ndiye anaweza kawa anahusishwa moja kwa moja na hiki Kajala alichokifanya. Hii ni kutokana na video ambayo imetoka. Nadhani nimekuelezea hapo kama ulikuwa umeifuatilia vizuri video tuliyopita, siri iliyopo katika video ya Harmonize ambayo ni Single Again. Kuna mambo mengi yamezungumzwa humo, lakini Kajala ameona asinyamaze tena. Jua bwana, watu mkipendana na mmesha share vitu vingi, mmeachana mkarudiana, mmeachana tena, mnaweza kawa na siri zenu nyingi sana. Lakini Harmonize ni kama katuchomolea kasiri kidogo hivi. Ukiangalia video ya nyimbo yake nadhani unaweza kuelewa zaidi kama ulikuwa unafuatilia kapo yao. Sasa Kajala ameona nisinyamaze, na yeye amemjibu Harmonize. Kwanza kajibu kwa kejeli, pili inaonyesha haimsumbui wala haimhangaishi kwa chochote, tatu anajiamini. Kwa nini nasema haya maneno yote? Anajiamini, haimhangaishi wala na ameamua kufanya kuwa mock kama kuwatania hivi Harmonize na management yake. Tuende sambamba kwenye hii video utajifunza. Kama huja subscribe basi bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, gusa alama ya kengele ili uweze kupata video zingine muda wowote pia tunapozipandisha. Lakini kama umesubscribe basi tufuate Instagram na Facebook page yetu kwa jina hilo hilo tu, kote unaandika Hatua TV. Nikikurudisha nyuma kidogo, kabla ya wimbo huu kutoka, kuna attention ambayo alitengeneza Harmonize, watu wakajua sasa du, sijui ni kitu gani kinaenda kufanyika. Nikikurejesha nyuma mwanzo, wakati anaomba msamaha aliweza kutengeneza picha kubwa sana na akaweka katika bango la barabarani, mabango ya matangazo yale. Mwamba akalipia, ilikaa picha ya Kajala pale huku akiomba msamaha na amrudie. Mungu saidia, akarudiana na alimwahidi kumuoa, pete ya uchumba ikavishwa, tukawa tunasubiri ndoa. Ingawa watu wengi wakawa wanajiuliza itakuwa ni ndoa namna gani, je, msikitini au kanisani? Maana pale kulikuwa na two antagonistic way na blocks. Huku kuna Christians, kule kuna Islamic. Even though katika mapenzi ama mahusiano hivi vitu havina nguvu sana sana sana, isipokuwa kuna kitu ambacho watu wengi wanakizingatia watoto wanapokuja kuzaliwa. Piga chini hicho. Watu wameenda, mahusiano hayakudumu, yakafikia mwisho, na wao Kajala kaja kutuandikia waraka mrefu, anaomba msamaha na anajua amejifunza, watu wasimchukie, wafahamu kwamba naye ni binadamu na mambo kadha wa kadha, na akathibitisha kwamba ni kweli ameachana na Harmonize. Baada ya hapo Harmonize kwenye sehemu ile ile ambapo aliweka picha ya Kajala ambayo alisema inaweza ikakaa si chini ya miezi 6, akaweka tena bango linalomuonyesha yeye mwenyewe akiwa peke yake na ikiwa imeandikwa single again. Watu wakasema hii inaweza kuwa ni drama kubwa sana, attention kubwa. Mwamba ameamua kuweka pale pale alipokuwa amemweka Kajala kwamba yuko single tena. Of course ilienda viral, ilikuwa ni moja kati ya trending story nchini Tanzania. The few weeks later akaachia wimbo unaitwa Single Again. Kipindi ulipokuwa unatoka watu waliushadadia kujua ni nini ameimba ndani, lakini wengine hawakuwa na mudi hiyo kwa sababu walishajua alituwekea attention, akatuwekea bango, kumbe anakuja kututengenezea nyimbo kama hii. Mungu si Athman ndo nyimbo ambayo inasumbua kupita kawaida kwenye nyimbo za Tanzania kwa sasa. Kwa lugha nyepesi ni nyimbo iliyofanikiwa. Sasa kaachia video. Kwenye video kachukuliwa video vixen ambaye pigo zake kwa maana ya outfit ambazo wanazivaa, muonekano mpaka hairstyle ni ya kama Kajala, na bleach nyeupe naye, na waves kichwani kidogo, lakini pia na yeye anavaa nguo kama ambazo huwa anavaa Kajala, mtu wa mazoezi kidogo na mambo kadha wa kadha, kitu ambacho kimefanya watu waone kwamba alijaribu kuexpress mambo yaliyofanyiwa na Kajala kwenye video husika. Kajala kaona wala wewe nisikae kimya kizembe, akupitia Insta story yake na yeye ameamua kuwa mock kwa kuandika hivi: hapa duniani kuna watu wanapenda kujitekenya alafu wanacheka wenyewe, sasa ndio nini? Afu akaweka alama ya kucheka na alama ya kijani kilichoficha sura kwamba anaona aibu yeye. So kwa lugha nyepesi, wataalamu wa mambo wanasema Kajala ni kama amemjibu Harmonize baada ya Harmonize kutafuta video vixen ambaye amefanana na yeye kabisa.
Pamoja na kuweka kabisa kwenye Insta story yake video inayohusiana na Kajala. Of course aliweka video ambayo wengi wanahisi inahusiana kabisa kabisa na matendo ambayo alikuwa anafanya Kajala. Kwa mfano ile kucheza game, mara nyingi alikuwa anacheza na Kajala na alikuwa anamfunga sana, lakini ilikuwa ni katika hali ambayo wao wanafurahia. Sasa hapa anaposema duniani kuna watu wanapenda kujitekenya alafu wanacheka wenyewe, so watu wengi wamedirect kwamba Kajala ameamua kuwasema Harmonize kwamba ni watu ambao hawamuhangaishi wala hawezi kumsumbua kwa hali yoyote, kwa sababu wanajitekenya na wanacheka wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu wanamhusisha mtu ambaye kwa lugha nyepesi ni kwamba hahusiki wala hahangaiki na maisha yao kwa namna yoyote ile. Yeye yuko busy na maisha yake na vitu vingine vinaendelea. Lakini kubwa zaidi kwenye ujumbe huu, ukipita kwenye baadhi ya comment za watu wanasema aha, kumbe tayari nao umeshatizama video na umeshasaidia kutufanya tufahamu. Basi kama unahisi Harmonize amejitekenya, labda yeye ndo aliyekosea, na wewe tuambie ukweli. Kuna moja ujumbe mrefu sana wa moja kati ya wakereketwa na wadau wa Konde Music Worldwide. Sijapenda sana kuusoma wote kwa sababu unaweza ukahisi niko bias, na ni ujumbe ambao kiuhalisia unamsema vibaya kidogo Kajala kutokana na ujumbe wake, kwa sababu aliweka picha ya Kajala na maandishi ambayo nimekusomea hapo ya kwamba kuna watu duniani wanajitekenya afu wanacheka wenyewe, akisema kwamba anajitekenya ni Kajala kwa mujibu wa maelezo yake. Ni maneno mengi, lakini nachukua baadhi ya points, huku akisema kwamba tunasubiri dakika 20 huenda tukajua ukweli kabisa kwenye short film, na kama sio kweli, kwa sababu na wewe ni mwigizaji, basi katueleze ukweli wako. Hata kama hutaki umtaje na Harmonize moja kwa moja, chukua karakta yeyote yule, hata kama haendani na Harmonize, lakini story uandike wewe, tutaelewa ukweli. So yeye anachojaribu kukizungumza yule, ameongea maneno mengi sana, lakini kikubwa ni kwamba anajaribu kutuaminisha kwamba alichokisema Harmonize ama alichokifanya Harmonize kwenye video yake ni ukweli, na anachojaribu kuzungumza Kajala ni kutuondolea ule umakini wa kujua kisa cha watu hawa, kwa nini hawako pamoja tena. Of course mambo ya ndani wakati mwingine yanabaki ndani, na ndio kitu kwa safari hii nimekipenda kwa watu hawa wawili. Wameachana, hakuna ambaye anamsema vibaya mwenzie, na wala hujaisikika mtu yeyote akifanya interview na vyombo vya habari ama nini kuhusiana na mwingine. Kwa mfano Kajala interview ya kwanza anakuja kuifanya ni kwenye deals zake, lakini pia na ile ambayo alikuwa ameiotea tangazo pamoja na mwanae. Hakuweza kumzungumzia kabisa, na ni kitu ambacho hataki pia kumzungumzia Harmonize. The same to Harmonize ambaye akiwa kwenye show ndo huwa anamtaja kwamba tayari tumeshaachana naye, na ikawa anathibitisha hivyo, lakini pia kwenye baadhi ya mistari huwa anapita naye vile vile, ambayo inakuwa inamhusu ama inamuumiza zaidi. Kiukweli watu wengi wanasema Mwamba alimpenda kiukweli kutoka moyoni mwanadada Kajala, lakini ndo hivyo, destiny inaamua bwana, nature huwa inaamua ya kwake. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Unahisi ni ukweli uko wapi? Je, ni kweli hawa wanaofanya wa ujinga, I mean wanajitekenya, hakuna ukweli ndani yake, ama kuna kitu kimejificha hapo? Tuachie ujumbe wako nami nitajibu kila ujumbe utakaoachiwa. Hatua TV with you everywhere.